E bwana, hii ni Talent TV na asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe, hujachelewa, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana notification, lengo tu ikiwa ni kupata taarifa zetu zote. Instagram, Facebook ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Bwana, tunafahamu jana kulikuwa kuna mkutano wa Simba ambapo walikuwa wanafanya uchaguzi mkuu. Sasa matokeo yametoka na mkutano huo pia tunaweza tukasema unaendelea hadi leo kutokana na kile ambacho kinaendelea pale kwenye ukumbi wa Julius Nyerere, sehemu ambapo panafanyika mikutano mingi ya kitaifa, au sio? Sasa matokeo yametoka na kilichotokea ni kwamba tunaambiwa Mangungu ameweza kushinda nafasi ya wenyekiti. Kwa hiyo Simba itakuwa chini ya Mangungu. Simba itakuwa chini ya Mangungu na itaongozwa tena ni kwa mara nyingine. Na fadhani wengi pia mnafahamu kile ambacho kiliweza kuwa kinaendelea siku ya jana. Kwa hiyo Simba sasa hivi itakuwa chini ya Mangungu, lakini na viongozi wengine pia wapo ambao wameweza kushinda siku ya jana. Lakini miongoni mwa watu ambao jana waliweza kuhudhuria mkutano huo ni mojawapo na Ibenge ambaye ni kocha wa Al Hilal ambaye amekuja hapa nchini kwa ajili ya kuweza kufanya tu zile tunaweza ni tuseme ni maandalizi ya michuano ya klabu bingwa. Tunafahamu wenyewe wapo huko kwenye michuano ya klabu bingwa kama Simba, lakini pia Yanga na vitu kama hivyo. Sasa Mangungu ameshinda, Murtaza Mangungu ameshinda uchaguzi nafasi ya mwenyekiti wa klabu ya kwa kupata kura 1311. Walioshindana nafasi ya ujumbe wa bodi, walioshinda sasa nafasi ya ujumbe wa bodi ya wakurugenzi ni Dr. Saif Ramadhan Muba ambaye ameweza kushinda kwa kura 1636, Asha Baraka kura 1564, CPA Isa Masud Idi kura 1285, Rodney Chinduo kura 1267, Seleman Harub akiwa na kura 1250. Hao ndio walioshinda nafasi ya ujumbe wa bodi ya wakurugenzi. Lakini upande wa mwenyekiti sasa ni Murtaza Mangungu kama nilivyokwisha kukuambia hapo awali. Kwa haraka haraka nikitazama watu ambao waliweza kuhudhuria siku ya jana hiyo, watu wakubwa kwanza ni Try Again, Salimu wa Try Again, lakini pia kina Ahmed Ali lazima wangekuwepo hao. Wengine ni kina Florent Ibenge ambaye ni kocha wa Al Hilal kama nilivyokuambia hapo awali, lakini pia hata kina Manzoki nao pia walikuwepo, moja kati ya wachezaji ambao wanatarajiwa pia kuungana na Simba. Mkuu wa mkoa mkuu ni nani? Makala ndio anasema hongereni Simba, wana Simba mmepata CEO mzuri, anafanana na aliyepita. Kajula ni mtu wa mpira, lakini pia mmepata msemaji sahihi, anafanya kazi nzuri sana. Naamini mmekuja kutimiza jukumu la kikatiba, lakini nawapongeza kwa mafanikio iliyopata Simba. Simba sasa kucheza robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika ni jambo la kawaida. Hayo yote ni mafanikio. Ifike mahali tuwe wa kweli, tumtie nguvu mwekezaji Mo Dewji. Anasema anajulikana ni Simba, lakini sababu ya ukuu wangu wa mkoa inabidi kutenda haki na timu nyingine. Mimi ni Simba, tushindane kwa hoja, lakini tukitanguliza mbele Simba. Simba kwanza, alafu mtu baadaye. Nilikutana na Mo Dewji wakati anasafiri, akaniambia uwanja tutaujenga mjini, nataka eneo lingine kubwa zaidi, tuweke academy, nataka kufanya mambo makubwa zaidi ya Simba. Ameniambia mimi, lakini mtandaoni unaona Mohamed kujiondoa Simba rasmi, Makala aliweza kuzungumza. Kwa hiyo ni watu wengi ambao pia waliweza kuhudhuria kwenye mkutano huo, akiwemo huyo Makala na vitu kama hivyo. Try Again, Manzoki, CEO mpya Kajula na vitu kama hivyo. Bwana, hizo ni update tu kutoka pale ambapo ulikuwa unafanyika mkutano mkuu wa Simba kwenye ukumbi ule wa Julius Nyerere, sehemu ambapo mikutano mingi inafanyika. Bwana, mimi niseme sina la ziada. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram, Facebook, Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Langu jina ni Swale, nikutakie utazamaji mzuri kwa vipindi vyetu vingine. Bye bye.